Huenda ombi la waziri wa Wizara ya Utalii wa Wanyamapori Najib Balala nchini Kenya kwamba limejibika. Waziri huyo alikuwa awali ameweka wazi azimio la kumtumia Lupita Nyong'o kama balozi wa utalii nchini Kenya ili kuitangaza nchi hiyo kimataifa katika mambo ya utalii na wanyamapori. Habari hizi zilifikia Lupita Nyong'o, lakini hakujibu moja kwa moja, ila kupitia akaunti zake za kijamii tokea jana amekuwa akitupia picha za ziara yake nchini humo, huku akitaja kisiwa cha Lamu kilichopo kwenye pwani ya Kenya kuwa kisiwa kitamu na chenye mandhari na utamaduni wa kivyake ama kipekee duniani. Kuna picha moja aliandika ni kinukuu, Lamu damu, kwa lugha ya Kiswahili na tena fasaha zaidi. Haijabainika Lupita Nyong'o ama star huyu kama yupo katika ziara kikazi nchini Kenya ama yupo likizo. Kwa mara ya kwanza ama si kwa mara ya kwanza Lupita Nyong'o huyu kuwa nchini Kenya kimya kimya, lakini pia kujiepusha na waandishi wa habari, kwani yeye anapenda mambo yake kuwa na private sana. Nikiripotia nchini Kenya, niite Changes Nzai, SNS.